Shukran sana Luvanda kwa taarifa hiyo. Na vuguvugu la Operation Linda Ugatuzi limewasilisha kesi mahakamani kupinga uhalali wa hazina na fedha za mikopo wa Hustler Fund. Shirika hilo linasema kuwa uzinduzi wa mpango huo wa Hustler Fund ulikiuka katiba na sasa linataka mahakama kusitisha utoaji zaidi wa fedha hizo. Viongozi wa Azimio Jumatano pia walihoji uhalali wa fedha hizo zilizozinduliwa Novemba tarehe 30 mwaka huu. Huyu hapa mwandishi wetu Alice Diana na ripoti hii kwa kina.
Uzinduzi wa pesa za Hustler umeendelea kuibua hisia mseto humu nchini. Wiki moja baada ya pesa hizo kuzinduliwa na Rais William Ruto, vuguvugu la Operation Linda Ugatuzi limewasilisha kesi mahakamani hii leo kupinga uhalali wa fedha hizo. Shirika hilo kupitia wakili Bernard Odero Okello linasema pesa hizo zilizinduliwa bila kuwepo kwa bodi ya ushauri. Akihutubia wanahabari nje ya mahakama ya Milimani baada ya kuwasilisha kesi hiyo, Okello ambaye ni mwenyekiti wa Operation Linda Ugatuzi alidai waziri wa hazina hajamteua afisa mtendaji mkuu wala kuidhinisha makadirio ya matumizi na mapato ya fedha hizo.
Sasa tushaweka petition kwa koti ili tuambie judge ya kuwa asimamishe uendelezaji ya Hustler Fund kwa sababu imekeuka katiba. Imekeuka katiba kwa kuwa kwanza hakuna governance, hakuna board ile ambayo inaangalia vile hii pesa inaenda. Ya pili, hakuna CEO ama secretariat penye ikiwa na shida utaenda kwake, hakuna accounting officer. Tuseme pia kama umeingia kwa Hustler Fund lazima upeane PIN yako. Hiyo PIN yako je, watatumia kufanya nini? Wanaweza katumia hiyo PIN kupora pesa yako. Ya nne, kuna hiyo fintech ambayo pesa inapitia. Wajasema ni fintech inatoka Russia, inatoka Nigeria, hiyo ni Jose Camargo ama ni nini? Sisi hiyo fintech hatujui.
Wanaharakati hao wanadai kuwa mabilioni ya pesa za umma huenda zikapotea kwa kuwa hakuna kanuni iliyowekwa ya kulinda pesa hizo kama inavyohitajika kikatiba.
Una save pesa kwa nini? Kwa sababu una save kwa bank gani? Bank account ni gani? Na kama unataka kutoka utaenda kwa nani? Na fill form gani ya kutoka? Kuna application ya exit, umeona? Kuna ya kuingia lakini hakuna ya kutoka. Ya sita, serikali walichagua wabunge. Parliament haijapitisha hiyo budget. Sasa hiyo consolidated fund imetoka wapi?
Wakati wa mkutano wao wa Kamukunji hapo jana, viongozi wa Azimio wakiongozwa na Raila Odinga walihoji uhalali wa hazina ya Hustler wakisema kuwa haikuongozwa na kanuni yoyote, huku Ruto na wandani wake wakishikilia kuwa pesa hizo zinalenga kuboresha maisha ya Wakenya wa haiba ya chini.
Ingawaje vijana mnasema hamna lipa, lakini I'll tell you why hamtalipa. Hii kitu inaitwa Hustler Fund haina legal framework, haijapelekwa kwa bunge. Unajua sheria za bunge, unapata appropriation.
Hustler Fund. Hii Hustler Fund ati unapewa shilingi 500. 500 inaweza kuanzisha biashara aina gani? 500 itaanzisha biashara aina gani? Alafu ati ulipe baada ya siku 14. Hii biashara gani utafanya na hiyo?
Nikiripotia Dira ya Hope TV, mimi ni Alice Diana.